Bila shaka karibu tena, tuendelee na mizizi ya habari. Visa vya ujasiri na matumaini baada ya kuugua kwa ugonjwa almaarufu endometriosis sasa vinawekwa wazi kupitia wanawake jasiri. Endometriosis iliwatesa Ann Mahero na Elsie Wandera kwa miaka mingi kabla ya kugunduliwa. Daktari Moteshi Charles ambaye ni daktari wa uzazi anafafanua zaidi kuhusu endometriosis na athari zake kwa wanaougua. Ripota wetu wa afya Kiptoo Hilda anafafanua visa vyao vya kutia moyo.
Ann Mahero, shujaa aliyepigana na ugonjwa wa endometriosis na muuguzi katika taaluma hii, alilazimika kupata maumivu kwa muda mrefu kutokana na hulka ya jamii kufanya maumivu yawe jambo la kawaida. Maumivu yalikuwa sehemu yake na yalizuia shughuli zake za kila siku alipohitajika. Walakini anapigana nayo na usimulizi wake unathibitisha hilo.
So I constantly had painful periods growing up, even in my teenage years, particularly in high school. I think high school was the worst. While I was doing my KCSE, I remember it was history paper 2. I passed out. And
Kupitia ajali, Ann hatimaye alipata ripoti yake ya matibabu kwamba alikuwa na ugonjwa wa uzazi wa endometriosis.
Funny story, it was a bike accident. I was crossing Moi Avenue and a bike hit me. It was riding from the opposite direction. So what happened after the accident is I developed some pain around my abdomen. And when I went to the hospital, they did an ultrasound. They didn't find anything abnormal in the ultrasound other than what seemed to be some pooling of blood around my umbilical stump. I had a test done on that, a biopsy, and from that is when they diagnosed that I had endometriosis.
Sasa zaidi ya 10% ya wanawake waliofika umri wa uzazi nchini Kenya wanaugua ugonjwa huu, na mara nyingi endometriosis hudhaniwa kuwa ugonjwa mwingine na kutibiwa kimakosa, na hivyo madaktari kuishia kutibu utambuzi usio sahihi.
In 2017 is when I had my first chest x-ray, and it showed that I had a collapsed lung. And the doctors were asking me funny questions. They were asking if I had a violent boyfriend, if I had been hiking up Mount Kenya recently, things that would trigger the collapse of a lung.
Wanawake wanaougua endometriosis huishi na ugonjwa huu kwa miaka 6 hadi 10 kabla ya utambuzi halisi, ambapo wengi huishia kujipata kwenye lindi la uchungu. Elsie Wandera, shujaa wa endometriosis na mwanzilishi wa wakfu wa Endometriosis Foundation of Kenya, alilazimika kuvumilia maumivu hayo kwa zaidi ya miaka 10 kabla ya kujua alikuwa anaugua ugonjwa huu.
I started presenting the symptoms for endometriosis when I was 13 years old. I think around 13, 15, between that age, which was the same time that I started my periods. And so it took about 10 years, over 10 years, for me to get diagnosed with endometriosis. By the time I was 26, that's when I knew what I was suffering from.
Mtaalamu na daktari wa endometriosis na uzazi Daktari Muteshi Charles anatujuza zaidi kuhusu ugonjwa huu.
When you look at the womb lining, the womb is the uterus, or where the baby would be, but women menstruate from the womb every month. So the lining cells can find themselves in other parts of the body. And if that's the case, they can cause bleeding and pain, and that's what we call endometriosis.
Maumivu makali ya muda mrefu wakati wa hedhi mara nyingi ni dalili kuu ya endometriosis.
I constantly had painful periods growing up, even in my teenage years, particularly in high school. I think high school was the worst. While I was doing my KCSE, I remember it was history paper 2. I passed out.
Maumivu ya hedhi mara nyingi huchukuliwa kama jambo la kawaida, ila kuna mstari mwembamba unaotofautisha maumivu ya kawaida na maumivu makali yanayosababishwa na ugonjwa wa endometriosis. Dalili nyingine ni pamoja na kutokwa na damu nyingi wakati wa hedhi, hali ya utasa, uvimbe, kichefuchefu na uchovu mwingi miongoni mwa dalili nyingine.
Endometriosis can present in variable ways, and it affects different parts of the body. So if it's in the pelvis, it can be around the fallopian tubes, around the bowel, the bladder, or the ovary.
It can also be in the chest or the belly button or umbilicus. Those are the commonest parts in which you find endometriosis.
Maumivu hayo hata hivyo yanaweza kudhibitiwa kwa njia tatu kulingana na aina ya endometriosis ya mgonjwa husika. Tiba hizi ni pamoja na tiba ya homoni ambapo dawa hurekebisha mazingira ya homoni kwa kukandamiza shughuli za ovari, matibabu ya upasuaji ambapo vidonda huondolewa na kupitia dawa za kupunguza maumivu. Walakini matibabu haya hufanywa kulingana na hitaji la kila mgonjwa.
The treatment of endometriosis is individualized, and what that means is that every patient who has endometriosis is evaluated by the doctor who is specialized, and their treatment is tailored to their needs specifically.
Mapambano na ugonjwa huu uligonga mlango wa Ann na mabadiliko yakawa ya lazima katika maisha yake.
Part of the things I've had to change is choosing to live more intentionally, appreciating each day as it comes. I've learned to take more precaution when it comes to the things that I eat, particularly plants or vegetables and fruits that are known to cause inflammation.
Data ya epidemiolojia inapendekeza kuwa sababu za hatari ya kupata endometriosis ni pamoja na hedhi ya mapema, ufupi wa mzunguko na mtiririko wa hedhi nzito. Zaidi ya hayo, baadhi ya visa vya endometriosis vimehusishwa na utasa.
Most girls who have endometriosis will end up having children, so their fertility is not significantly compromised. However, there will be a few of them in which if the endometriosis is so extensive that it's damaged their ovaries or their fallopian tubes, they may have challenges getting pregnant.
Walakini kuna matumaini kwa wagonjwa wa endometriosis kupitia mashirika mbalimbali yanayoshirikiana na hospitali kama ya Chuo Kikuu cha Aga Khan. Shirika moja lenye shinikizo kubwa ni Endometriosis Foundation of Kenya iliyoanzishwa na Elsie Wandera. Kama aliyepona ugonjwa wa endometriosis, alitambua hitaji la kuanzisha shirika kama hilo.
I felt that I was not getting enough answers about how to manage this condition called endometriosis, and therefore the need to ensure that the women who continue to suffer in silence, that their voices are heard, and that they also get directed to the best care in order for them to manage the condition.
Kupitia wakfu huo, idadi kubwa ya wagonjwa wa endometriosis wamepata nafuu, kwani wamepata faraja katika kuwa wanawake wanaopambana na ugonjwa huu kwa pamoja. Ann Mahero ni mmoja wa washirika wa Endometriosis Foundation of Kenya.
Here we can share our experiences, encourage each other, learn about the symptoms that we have, get more information on them.
Shirika hili linawakilishwa vyema katika shirika la dunia la endometriosis, huku Elsie Wandera akihudumu katika kamati kuu ya uongozi. Elsie alipata motisha ya kuanzisha shirika hili kwani wakati huo alikuwa akiugua ugonjwa wa endometriosis.
That's again why I was just like, we need to figure what this is, how is it that we live? That was, we were in the 21st century and we still did not have answers about why millions of women continue to suffer.
Mwezi wa Machi hudhaminiwa na wanaohusika na ugonjwa wa endometriosis, huku mashirika tofauti ya endometriosis yakifahamisha umma kuhusu ugonjwa huu na huzingatia ustawi wa wagonjwa pia.
I think when you think about it, One of the projects that we have, but we want to just do a fresh campaign around it, is the EndoBuddy system, where we pair people, women who are part of our Telegram and support group, with someone who is within your proximity, like geographically.
Cha kusikitisha ni kuwa wagonjwa wa endometriosis mara nyingi hubeba mzigo wa kifedha wenyewe kwa kujilipia matibabu yao, kwani kampuni za bima hayashughulikii matibabu ya endometriosis, kwani ni ugonjwa unaohusishwa na uzazi. Hili pia linatokana na ugonjwa huu kutoainishwa kuwa ni ugonjwa usioambukizana, hivyo kusababisha wanaougua kutopata ruzuku ya dawa ya matibabu kupitia NHIF.
You'll take drugs this month and they'll allow you to take them. Next month, you'll go and get drugs. They say, no, these are hormonal. They were still hormonal last month. But I think sometimes that understanding that, yes, they are hormonal drugs, yes, but I'm taking them as part of treatment of a condition, that is key.
Jambo hili limeleta changamoto kubwa kwa wagonjwa wa endometriosis.
If I get a prescription, that says I need 3 months of hormone suppression treatment, or drugs rather, the hospital will say this is not something that the insurance companies will pay, and therefore you have to pay out of pocket. And again, it is not as cheap as we imagine.
Wito sasa unatolewa kwa serikali, Wizara ya Afya na taasisi za utafiti kuongeza kukaza kamba katika kufadhili huduma ya wagonjwa katika kampuni za bima, kuendeleza utafiti kuhusu ugonjwa huu kwa kikamilifu na tiba yake.
Many insurance covers, or I would say just the healthcare system in Kenya generally, needs to give endometriosis a lot more importance, because it's one of many chronic conditions that affect the populations.
Inawachukua wanawake wanaoishi na ugonjwa wa endometriosis muda wa miaka 6 hadi 10 ili kuweza kujua wana ugonjwa huu. Wasiwasi sasa umeibuka kwani hakuna anayejua tiba ya ugonjwa wa endometriosis. Kiptoo Hilda, Runinga ya KU.